Riham aliamini urafiki wa dhati. Feruna akawa karibu kama ndugu wa kweli, lakini nyuma ya pazia kulikuwa na siri. Maneno ya sumu akipanda pole pole, kimya kimya. Aliona penzi la Iriam na Chazi linachanua, wivu kaanza kumtafuna moyoni bila huruma. Akajifanya mshauri, kumbe mchochezi. Akaharibu kila kitu kwa maneno ya uongo. Alisema Chazi si mwaminifu, akapotosha ukweli kuwa maumivu. Iriam akaamini, moyo ukaumia, kumbe rafiki yake ndiye chanzo cha shida. Rafiki mnafiki anavaa ngozi ya upendo.
Halo baby. Niko hapa baa nimepumzika mpenzi wangu. Ya niko baa hapa baada ya mawazo nimekuja kutuliza mawazo. Nani? Ah, unakuja kutambulisha rafiki yako. Sawa, mimi nafikiri hamna shida. Njoo ni mpenzi wangu. Njoo ni kitulizo cha moyo wangu. Njoo mama, hamna shida. Basi poa, hamna shida.
Chazi alipokutana na Iriam mara ya kwanza, moyo ukadunda kama ngoma za mapokeo.
Oh, come on.
Tabasamu lako.
Ya, baada ya mihangaiko ya hapa na pale nimeamua kuja kutuliza mawazo. Ni kweli. Ni kweli, hata mimi nimemwona ni mgeni. Safi kwema. Mimi mzima shemeji. Mambo mengine ni mazuri tu shemeji yangu. Jisikie huru shemeji yangu. Nimepofika hapa yani mimi ndio Chazi. Ukisikia Chazi wa nchi ndio mimi. Na huyu hapa ndio kitulizo cha moyo wangu. Yaani unapomuona huyu ni kama umeniona mimi na unaponiona mimi. Haya, karibu sana. Jisikie huru yani unapokuwa hapa. Yaani ndugu yangu, kweli simu ilikuwa inaita lakini nilikuwa nimeweka upande wa vibration. Sasa basi nikaona kumbe my sweet anapiga. Ila sio mbaya sababu nimefika. Nafikiri kila kitu kitakwenda sawa. Huyu ana wivu huyu. Mhudumu. Mhudumu. Hebu wasikilize hapa. Nikajua mnaagiza dogo, nikajua mnaagiza konyagi. Mbona unaniangusha baby? Eh? Basi okay, sio mbaya. Mimi nashukuru sana kukufahamu. Na pia namshukuru mpenzi wangu kukuleta kwangu. Tumefahamiana. Na maana hata tukikutana njiani pia wewe unanifahamu, mimi nakufahamu. Kuwa huru upande wangu. Ah, nashukuru kufahamu shemeji. Baby, na wewe pia nakushukuru kunifahamisha, kumfahamisha huyu kwamba mimi ndio mchumba wako. Nimeamini kwamba kweli unanipenda.
Nakupenda.
Serious?
Yaani nikwambie kitu baby.
Eh.
Hiyo unampenda kuliko hata mimi.
Ah, bwana. Sijamaanisha hivyo.
Nikajua unampenda kuliko hata mimi.
Hamna.
Basi poa mpenzi wangu.
Sababu tangu jana. Wakati shemeji yako tangu shemeji.
Basi sawa. Hamna shida yoyote ambayo inaweza kukawa unahitaji.
Hapana, nitaja kukuona.
Basi sawa.
Irihama aliamini urafiki wa dhati. Feruna akawa karibu kama ndugu wa kweli,
Haya. Haya shehe. Haya, bila shida shehe.
lakini nyuma ya pazia kulikuwa na siri. Maneno ya sumu akipanda pole pole.
Mambo vipi kaka? Fresh kabisa. Za siku. Nimekuwa ni mtu wa mawazo sana kwa muda mrefu. Nadhani matatizo yamenikuta mimi unayafahamu. Tangu mke wangu afariki sina raha, sina amani. Nimekuwa hata wakati mwingine nikilala kuna usiku ndoto namuota. Sasa nikiamka mawazo yananizidi rafiki yangu. Naomba unishauri. Unishauri yani. Nifanye nini?
Hii ndo kila kitu kwa mwanaume sasa hivi. Mimi nakushangaa rafiki yangu mpaka sasa hivi unalilia mapenzi. Mapenzi nini?
Yaani ndio hicho kinachoniumiza.
Hebu acha kuleta michezo kwa maskani, sawa?
Kweli mimi nakufahamu.
Piga kitu. Kula kitu. Piga kitu. Hapo mboto feeling vipi? Oya, piga kitu basi hiyo. Hiyo yenyewe hiyo. Ah. Hiyo yenyewe hiyo. Oya. Sheria vipi? Na feeling vipi? Piga kitu basi. Aya. Vipi baba? Oya, vipi mbona itapiga kwa maisha? Ba.